Naitwa Mwalimu Justin Bake, ni mwandishi wa vitabu vya afya ya akili, vinaitwa Nguvu za Akili. Vitabu hivi viko katika matoleo, toleo la kwanza mpaka la sita, na vinazungumzia akili. Na kwa kuwa vitabu hivyo vinazungumzia akili, basi ni lazima vigusie afya ya akili, magonjwa ya akili na jinsi ya kukabiliana na changamoto za kiakili pamoja na magonjwa ya akili. Afya ya akili ni ile hali ya kuwa na fikra, hisia na mwenendo wa kawaida ambao hauendi ndivyo sivyo. Mtu mwenye afya ya akili ana fikra na hisia na vitendo au tabia au mwenendo ambao ni wa kawaida, sio tabia za kinyume na inavyotarajiwa, sio fikra hasi na wala sio hisia za kubomoa mwili, nafsi na roho. Hallucination sio ugonjwa wa akili, bali hallucination ni dalili ya ugonjwa wa akili. Hallucination kama hallucination ni dalili ya ugonjwa wa akili unaoitwa kuchanganyikiwa. Ugonjwa wa akili unaoitwa kuchanganyikiwa kwa Kiingereza unaitwa schizophrenia au ukipenda psychosis. Ugonjwa huu ndio unatambulikana kwa dalili mojawapo inaitwa hallucination. Kiswahili cha hallucination ni kuona maruweruwe au mauzauza, lakini kitaalam hallucination tafsiri yake ni hali ya mtu kuishi nje ya uhalisia. Yaani mtu akiishi nje ya uhalisia, akifikiri nje ya uhalisia, akawa na hisia zilizo nje ya uhalisia na akawa na vitendo vilivyo nje ya uhalisia, huyo mtu anasemekana kuwa na ugonjwa wa schizophrenia ambao ni ugonjwa wa kuchanganyikiwa. Kuchanganyikiwa ni hali tu ya kuishi nje ya uhalisia, yaani unavyowaza ni ndivyo sivyo. Yaani unaishi, nikimaanisha kwamba mtu anakuwa anaishi katika ulimwengu wake yeye mwenyewe ambao wenzake wengine hawamuelewi kwa nini anawaza vile, anahisi vile na anatenda vile. Yeye anajiona yuko sahihi kabisa. Utakuta kwa mfano mtu ana mawazo ya juu sana, ana matarajio makubwa kuliko ukweli wa. Unaweza ukakuta mtu anakwambia atajenga ghorofa 50, ukiangalia hana hata chanzo chochote cha kipato, lakini ana ndoto kubwa kupita ule uhalisia. Hizo ndizo hali za kuishi nje ya uhalisia zitokanazo na ugonjwa wa psychosis au kipenda schizophrenia, lakini dalili yake kubwa ni hallucination, yani kuona mauzauza. Kuona mauzauza ni kusikia kisichokuwepo, kuona taswira zisizokuwepo, na hata wakati mwingine kuhisi vitu visivyokuwepo mwilini. Mtu anaweza akahisi vitu vinatembea mwilini, mgongoni, kichwani. Mtu anaweza akahisi anaguswa na kitu miguuni, lakini kitu hicho hakipo. Mtu anaweza kusikia sauti ambazo wengine hawazisikii. Yeye anasema anasikia watu wanaongea, watu wanakuja. Na kwa juujuu mtu huyo hata mawazo yake yanakuwa sio ya uhalisia, anakuwa anawaza vitu vilivyo nje ya ukweli wa mambo. Katika kukabiliana au kutibu hallucination, ni lazima tuje na njia za kutibu magonjwa ya akili kiujumla, kwa sababu hallucination ni dalili ambayo inatokana na magonjwa ya akili mbalimbali, lakini kubwa ni psychosis ambayo Inamfanya mtu aishi nje ya uhalisia, awaze na kufikiri na kutenda nje ya uhalisia. Sasa basi, ili kuzuia hallucination, tutakuja na njia zile zile za kuzuia magonjwa ya akili. Ya kwanza, kwa upande wa magonjwa ya kuzaliwa nayo, tunaweza kuyaepuka magonjwa ya akili ya kuzaliwa nayo au yanayoanza watu wakiwa watoto wadogo. Njia za kuzuia ni mbili. Jamani, mama wajawazito, msitumie madawa ya kulevya, madawa ya kulevya ikiwemo pombe, sigara, bange, tumbaku, ugoro na madawa mengine yote ya mtu kuyatumia kwa lengo la burudani tu, yasitumike kwa mama wajawazito. La pili, hapo hapo katika umri mdogo huo huo, nianzie kwenye umri mdogo, tujiepushe sana na kuwapitisha watoto wadogo katika mazingira hatarishi ya kushuhudia matukio ya hatari katika maisha yao. Matukio ya hatari kama vile ukatili wa majumbani, wazazi kupigana mbele za watoto, wazazi kutishiana, kumalizana mbele za watoto. Mtoto anaamini ukisema nitakuua, anaamini kabisa baba atamuua mama au mama atamuua baba. Tayari umewaambukiza magonjwa ya akili na watakuwa nayo mpaka uzee wao. Watoto wadogo wasishuhudie vitendo vya kikatili, wasifanyiwe ukatili, wasitengwe utotoni. Kutengwa tu kwenyewe kunaleta magonjwa mengi sana ya akili yanayokuja kuleta dalili kama hizo za hallucination kuanzia umri wa kati mpaka uzeeni. Kutengwa, mtoto ametelekezwa na baba au mama, mama katupa hapo, mtoto ameenda zake, baba hahudumii familia, ameondoka. Watoto wanaishi katika hali ya kutelekezwa. Lakini vile vile watoto wakifanyiwa ukatili utotoni katika umri mdogo, tunafahamu kuna watoto wanapitia ukatili mkubwa sana majumbani. Wengine wananajisiwa na ndugu zao, wengine wanalawitiwa, wengine wanatumikishwa, wengine wanapewa adhabu za kikatili, wanapigwa kikatili, wanafanyishwa kazi za suba, wanaishi katika utumwa. Hayo yote yanaleta magonjwa ya akili kuanzia umri huo mdogo, unaenda unaathiri usomaji wao shuleni, unaenda unaathiri mahusiano yao ukubwani mpaka ndoa, na matatizo mengine ya magonjwa ya akili kama vile madeni, uhalifu wa aina yoyote ile, kuanzia wizi na mengine kama hayo, matumizi ya madawa kulevya na mengine kama hayo, uhalifu wa kila aina unatokana sana na magonjwa ya akili. Kushindwa kufanya kazi na kushindwa kusoma masomo na kushindwa kuwa na mahusiano mazuri kwenye uchumba, mapenzi au ndoa, na hata kushindwa kuwa na mahusiano mazuri na binadamu wenzako, labda kazini au nyumbani. Hayo yote ni madhara ya magonjwa ya akili. Niendelee na njia nyingine ya kuondoa dalili za magonjwa ya akili kama vile hallucination. Hallucination ni dalili tu. Njia nyingine ya kuondoa magonjwa ya akili ni kujihakikishia uchumi wa kuaminika, kwa sababu ikiwa vyanzo vya mapato si vya uhakika, mtu hana ajira au ajira yake sio ya kudumu, ama Hakuna usalama kazini, hiyo ni tishio, lazima watu waumwe ugonjwa wa akili. Cha pili, mahusiano. Kama mahusiano ni mabaya, yawe ya kimapenzi, yawe ya kindoa au yawe ya kirafiki, mtu hawezi kuwa na afya ya akili. Kwa hivyo ni vyema watu wahamasike kuwa na mahusiano mazuri na kuwa na kipato cha kutosha na kuwa na chanzo cha kuaminika cha mapato, kwa sababu katika swali kubwa sana katika kipimo cha kutambua kama mtu ana ugonjwa wa akili au la, kipimo kikubwa sana ni hayo maswali ya kidemografia, yani hali ya ndoa, hali ya kimahusiano, hali ya kiuchumi pamoja na hali ya kijamii. Na hapa kwetu hali ya kijamii inatawala sana. Hali ya kijamii ni kwamba mtu unajilinganishaje na wenzako? Je, unadhani kwamba wewe una furaha kuliko wenzako waliokuzunguka, wafanyakazi wenzako au rika lako? Ikiwa unadhani kwamba wewe huna furaha kuliko wao, huwezi kuwa na afya ya akili. Lakini simaanishi kwamba utajirike uwe bilionea, hapana. Unaweza kuwa ni mtu wa kipato cha kati kabisa au huna kipato kabisa, lakini katika hali yako hiyo hiyo ya umaskini, wewe unajisikia kwamba wenzako wamekupita, wenzako wanaishi vizuri zaidi, wenzako wana furaha zaidi yako wewe. Ikiwa utahisi kwamba wenzako wana furaha zaidi yako wewe, basi huwezi kuwa na afya ya akili. Na la mwisho, katika njia za kuepukana na magonjwa ya akili yanayoleta dalili kama hizo za hallucination, ni kitu kikubwa sana, naomba mkizingatie. Wenzetu wa polisi, hii njia wanayo inaitwa tii sheria bila shurti. Ukitaka kuwa na afya ya akili, hakikisha kwamba huna kimeo popote pale. Usijihusishe na kitu chochote katika maisha yako kinachonuka uhalifu. Kitu chochote kinachonuka uhalifu ni chanzo kikubwa sana cha kuvuruga afya ya akili ya watu. Natoa mifano hapa, naomba nitoe mifano ya moja kwa moja. Waajiriwa serikalini au viwandani au kwenye sekta binafsi, mlio katika nafasi za kuweza kutumia mafungu na fedha za kampuni au za umma, hebu chukua kilicho haki yako basi. Tunajua unaweza ukajipatia fedha kwa udanganyifu, kwa kupandisha bei, kuongeza hiki, kupunguza hiki, kuandika ripoti za uongo, kupikapika mataarifa na nini, ukajipatia kipato na ukajenga magorofa, ukanunua magari. Lakini ndugu yangu, inakutafuna hiyo, usifikiri uko salama. Wewe ukikutana tu na polisi, moyo unafanya pwa, tayari wamejua. Ikipigwa simu mtu akijitambulisha mimi TAKUKURU, unaanguka chini, unakufa. Lakini hata kama usipoanguka, maisha yako yote utakuwa una taharuki, anxiety, hofu iliyopitiliza ni hatari kwa maisha yako. Inatiririsha kemikali za sumu kwenye mwili wako ambazo lazima tu zije kukupiga magonjwa sugu. Shida kubwa ya magonjwa ya akili ndio yanayoleteleza magonjwa ya mwili. Magonjwa ya akili ndio chanzo kikubwa cha magonjwa ya mwili. Na bila magonjwa ya akili, nikwambie tu, Mtu hawezi kuwa na magonjwa ya mwili kwa sababu mwili alivyoumba Mungu, aliumbia hospitali humo humo ndani, akaumbia famasia humo humo ndani, famasi duka la madawa ameumbia humo humo ndani. Mwili ukikutana na sijui umeumwa mbu, sijui umeshika bakteria, sijui umeshika vimelea gani, mwili unazo dawa zote zinazotibu kwa asili kuliko hata dawa za hospitalini. Lakini ukianza tu kuumwa ugonjwa wa akili, kinga ya mwili inaharibika, dawa hazitengenezwi, kemikali za mwili hazitembei, homoni hazitoki, matezi badala ya kuzalisha homoni za kukujenga na kukustawisha zinaanza kutengeneza sumu. Sumu zinajazwa kwenye damu na zinasambazwa mwili mzima, zinafikia kila seli, zinachoma choma, zinachoma viungo vya ndani, ini, figo, nini, utumbo. Kwa mfano ugonjwa wa madonda ya tumbo, hizo ni kemikali zinamwagwa kule, zinachoma. Kwa hivyo taharuki, hofu iliyopitiliza utaipata pale ambapo katika maisha yako hauko mnyofu. Kama we ni mwanandoa unadanganya danganya tu, saa yote ikiingia message moyo unakurupuka, ikipigwa simu usiku kama hujaona nani anapiga, moyo unalipuka. Huo moyo unavyolipuka hivyo hauishii hapo. Kuna kitu umeanzisha ndani, kuna kemikali ziko zinamwagika zinakuchoma kama wiki nzima kuja ziishe mwilini, na muda wote una taharuki wewe, una anxiety, una hofu iliyopitiliza. Sasa endapo utaamua kuwa mnyofu kazini, mnyofu, mwadilifu, hata ukikutana na polisi unampa mkono, unamsalimia, hata akikushika mkono hasikii kwamba mkono wako unatetemeka kwa ndani. Ujue wewe sasa umejikinga na magonjwa ya akili. Naam. Neno langu la mwisho, maneno yangu ya mwisho ni mawili. La kwanza, niko katika suluhisho sasa. Ningeliomba sana, kwa kuwa magonjwa ya akili yanatibika, na wale mnaodanganywa kwamba hayatibiki mmepotoka. Yanatibika na madaktari wa afya ya akili pamoja na wanasaikolojia. Unaweza ukatumia dawa za kunywa au unaweza ukatibiwa kwa kuelekezwa ugonjwa wako ni upi, kufanyiwa tathmini ya kujua ugonjwa wako ni upi, dalili ni zipi, vitu gani vinauamsha, vitu gani vinauzuia, na wewe ukajua jinsi ya kujilinda, ukawashirikisha watu wako wa karibu, ukaishi vizuri. Na mpende kuulizana na wenzi wenu na rafiki zenu, jamani, mwenzangu, unaionaje tabia yangu? Unadhani ni wapi mimi ni kikwazo katika maisha? Wakwambie bwana, si tunakuona hivi, ulinganishe na zile dalili. Bahati mbaya muda ni mfupi, ningetoa dalili zote, lakini kikubwa kabisa watu ningeliomba serikali iweke hotline ya afya ya akili, namba ya simu ambapo mtu yoyote anayehisi kwamba ana hisia za kutaka kujidhuru au kujiua apige simu ile aweze kupata